Alilmu tariqu lfauzi biljannati, elimu hii ya kisheria ni njia ya kumfanya mtu kuipata pepo ya Allah jalla fi'ula. Wasabilu najati minan nar, na ni njia ya kumwepusha mtu kutokamana na moto. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man salaka tariqan, yoyote ambaye atashika njia ama ataifuata njia, yaltamisu fihi ilma, njia hiyo anatafuta ndani yake elimu ya dini, elimu ya kisheria, sahala Allahu lahu tariqan ila aljannati, Allah atamfanyia wepesi na urahisi wa njia ya kuelekea kwenye pepo ya Allah. Leo kila mmoja hapo ukimuuliza, hal turidu aljannata, je, unaitaka pepo ya Allah? Yakulu laka madha? Naam, anakwambia ndiyo, mimi naitaka pepo ya Allah. Kama waitaka pepo ya Allah, fa alaika bililmi shar'i, ni juu yako uisome elimu hii ya kisheria. Leo wallahi, watoto wadogo hawa ambao ni watoto wetu kwenye majumba, wazazi hawana mpango nao katika elimu hii ya kisheria. Baba akitoka kazini akirudi nyumbani, yeye la kwanza atakalouliza, watoto wameenda shule leo? Mke atasema ndio, wamekwenda shule. Wamefanya homework? Ndio wamefanya homework. Bila shaka wamekula chakula, wamepumzika. Ndio mume wangu. Haya basi, inshallah haina shida. Yaani mzazi huyu haulizi, je, mtoto wake ameenda madrasa? Je, mtoto wake amesali? Wallahi hataki kujua lolote. Kwa sababu gani? Hana mpango na elimu ya dini yake. Yeye mpango wake ni elimu ya kidunia, ili mtoto wake awe ni msaada kwake, awe injinia, pilot, daktari na kuendelea. Lakini madrasa atakuwa ni mwalimu wa madrasa tu, mishahara yenyewe ni ya kuungaunga. Walimu mpaka waende kwenye makampuni wakaombe misaada. Sasa imekuwa mpaka kwa watoto wale, maisha yetu kama maasatidha ni onyo, ni tahadhari kwao. Mzazi anamwambia, hutaki kusoma shule wewe, unataka kuwa kama shekhe fulani, naona wapenda penda sana madrasa, muangalie yule shekhe wako, hana mbele hana nyuma. Wallahi inakuwa ni mtihani katika maisha yetu sisi mashekhe. Juzi naangalia klipu moja, shekhe mmoja anazungumza kwa uchungu sana. Alipokuwa anaeleza, alipokuwa ametumwa, yeye ni mudiru wa madrasa, yani mwalimu mkuu wa madrasa. Sasa katika wale walimu wake pale kuna mmoja ambaye alikuwa anahitaji kwenda kuposa sehemu, yani kuna binti ambaye amemuona anahitaji afanye nini? Amuoe. Akamtuma yule mzee ambaye ni mwalimu, ana elimu hii ya dini, anamwambia shekhe, bwana, naomba kama mzee wangu umenilea kama mwalimu wangu mkuu kwenye hii madrasa, uende ukanitolee posa mahala fulani. Shekhe hakukataa, akaamua kufunga nini? Kufunga safari. Mtumwa uawa hauawi. Shekhe amekwenda pale na kilemba chake na kanzu yake, mashaallah, tasbihi nyingi, istighfari nyingi. Ameenda pale akagonga hodi, kakubaliwa, karibu, salamu alaikum. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya jamani, nimekuja hapa nina ujumbe wenu. Haya, ujumbe gani bwana? Kuna ustadhi wangu mmoja aitwa fulani, ni ibnu fulani, amekuja kunituma mahala hapa, lengo ameona binti yenu anataka kumuoa, kwa hiyo amenituma mimi nimletee maneno. Alichoulizwa hivi, shekhe, unataka mtoto wangu akale vitabu? Maana inajulikana wazi kwamba mashekhe wao saa zote ni qala Allah qala Rasul, na mishahara yenyewe ya kufanya nini? Ya kuungaunga. Anaulizwa hivi, mtoto wangu ataka ende akale vitabu? Kwa nini? Mbona asema hivyo mzee wangu? Naam, mshahara wenyewe ndio Huwa anasubiri kila Alhamisi tumletee 20 20, kisha alafu hapo hapo apate mahari ya kumlipa binti yangu, hapo hapo tusimame naye kwenye harusi. Siko tayari mtoto wangu akadhalilike, siko tayari mtoto wangu akateseke. Shekhe bwana akakosa bwana mke wa kuoa kwa sababu tu ni mwalimu wa dini. Shekhe, hii si dharau shekhe? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man salaka tariqan, yule mwenye kuifuata njia, yaltamisu fihi ilman, anatafuta ndani ya njia hiyo elimu ya kisheria, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Allah anamfanyia wepesi na urahisi wa njia ya kwenda peponi. We mdharau, lakini mwenzako yuko kwenye njia ya kwenda wapi? Kwenye pepo ya Allah. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2699. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6298.